Na mimi najua sana wana Yanga wanaumia kutokana na Dosa, anatoa mfano kutoka kwa watu wa Simba. Lakini angalia Simba si imefungiwa mashabiki kuingia uwanjani. Angalia jambo wanalolifanya. Ile jambo ni kubwa sana Batu. Ile jambo ni kubwa mno kwenye maisha ya mtu.
Ile deni kulipa wenyewe mashabiki.
Ni kubwa sana. Jana Simba asubuhi wanatangaza wameshaingiza milioni 32 ambazo zimetumwa tu na mashabiki. Sawa. Ukigawanya shilingi 5,000 gawanya kwa milioni 32 unapata zaidi ya watu 6,400. Ukigawanya kwa shilingi 3,000 unapata zaidi ya watu 1,000. Si ndio? Ina maana sisi kiingilio chetu si shilingi ngapi? Shilingi 5,000 mzunguko. Ina maana mpaka sasa kama ni sisi ni watu shilingi, kama ni wao Simba, ina maana mpaka mashabiki zaidi mpaka sasa ni mashabiki 6,000. 6,400 washaingia wapi?
Hiyo ni jana tu, achana na leo.
Hiyo ni jana tu.
Jana asubuhi tu.
Na mimi ninavyojua wana Simba wanapenda sifa.
Kwa hiyo ile itatimia,
Itatimia.
Mo hata tu hata shilingi 10.
Hata 100. Mo atoa ya nini wakati mashabiki wao ndio wamevunja viti? Mtu analipwa na anachostahili. Lakini mimi nimependa kuona ni namna gani wana Simba wanaiunga mkono timu yao. Sio kama sisi. Sisi leo kama mchezaji amenunua milioni 70 800 anashindwa kukupa hamasa wewe kwenda uwanjani. Timu yako imechukua ubingwa mara tatu mfululizo, inashindwa kukupa hamasa wewe ya kwenda uwanjani. Timu yako hiyo imetoa kiongozi ambaye ndio anakuwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Anashindwa kukushawishi kwenda uwanjani. Wewe unasubiri ngoma upelekewe Mkugilo huko. Unataka matarumbeta kufikie huko. Twendeni uwanjani, twendeni uwanjani. Mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga, haki ya mimi. Nakwambia Batu, mimi nisingekaa hamasa.